Na leo ni mwendelezo wa session zetu za nyuma ambazo ni kuangalia jiografia ya processors mbalimbali, na tumekwisha kufanya processors kadhaa mpaka sasa. Tumefanya kuhusiana na EQ, tumeshafanya kuhusiana na compressor, tumeshafanya kuhusiana na reverb, pia tumekwisha kufanya kuhusiana na delay. Kwa hiyo leo tutaenda kuendelea na process inayofuata ambayo ni limiter. Hey guys, karibu tena kwenye session nyingine ya leo. Kama kawaida utakuwa na mimi Victor. Nikusihi tu kabla hatujaendelea na hii session, bonyeza hiyo button hapo, hiyo button nyekundu hapo chini, na turn on notification ili uweze kupata updates mpya nitakapokuwa napandisha video mara kwa mara. Kwa hiyo ili uweze kuwa updated, bonyeza hiyo button nyekundu hapo, itakuwa poa sana. Kwa hiyo limiter ni sawa tu na compressor, lakini yenye kwa sehemu kubwa unaweza ukaitumia kwa ajili ya control peaks, na lakini pia watu wanaofanya mastering wanaitumia kwa ajili ya kuongeza loudness. Bado inakuwa ni ile ile ku control peaks, kwa sababu unapotaka kuongeza loudness inabidi uhakikishe kwamba once unapo push sauti ili iongezeke, lazima uhakikishe kwamba kule juu haivuki 0 dB. Sasa unafanyaje ili isivuke 0 dB? Kwa hiyo inawekwa limiter, then unaipush ile sauti ili iweze kupanda na kuwa kwenye level ambayo ni suitable kwa ajili ya playback tofauti tofauti kama kwenye simu na vitu kama hivyo, ili isitokee kwamba kuna playback nyingine zinacheza sauti inakuwa iko chini, nyingine zinacheza sauti iko juu na nini. Kwa hiyo unafanya sauti inakuwa more even, na mtu hatakiwi kuongeza sana sauti ili kuweza kusikia nini kinachoimbwa. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya limiter kwa sehemu kubwa. Pia limiter kama ambavyo nimesema, unaweza kuitumia kwenye individual tracks, unaweza kuitumia kwenye master bus, lakini nitaenda kuonyesha ambavyo nimeitumia kwenye individual track. Kama unaitumia kwenye master bus, make sure labda baada ya kufanya mixing unaitoa, au kama wewe mwenyewe unafanya mixing na mastering, it depends. Kuna wengine wanaweza kawa wanafanya mastering hapo hapo kwenye session unaofanyia mixing, wengine anafanya mastering baada ya kuimaliza mixing na kuitoa, then akishapata two tracks anafanya mastering. It depends na mfumo ambao unautumia, lakini make sure limiter kama unaitumia kwenye master bus unakuwa makini, na kama unampatia mtu mwingine kwa ajili ya kufanya mastering, it's better ukaiondoa ili aweze kuwa na flexibility, kwa sababu once ukisha push volume kwenye master bus ukampatia mtu mwingine aende akafanya mastering, anaweza asifanye kitu chochote kile. So tuende tuangalie the way ambavyo nimeitumia limiter kwenye hii session yangu ya leo. Tuangalie jiografia ya plugin yetu ya limiter. Nita deactivate hii plugin ambayo nimeitumia hapa ambayo ni ya Waves limiter. Nitaenda kuingiza native plugin ambayo inakuja na Studio One. Hii limiter ambayo ni limiter ya Studio One ina knobs kama nne hivi plus na hizi meters nini, lakini issue kubwa iko kwenye hizi controls nne. Kuna input, lakini pia kuna ceiling na pia kuna threshold na kuna release. So input inachokifanya yenyewe inafanya kuongeza gain. Let's say mtu amekuletea signal ambayo ina dB 6 tofauti kati ya 0 dB na hapa ambapo ipo. Kwa hiyo unaweza kutumia input kuipeleka mpaka kwenye 0 ceiling, lakini pia wakati huo unaangalia RMS yako kama inakuwa sawa au vipi wakati unajaribu kupandisha hiyo signal, kwa sababu sio issue tu ya kupandisha signal, lakini pia ni kuangalia kwamba Unapata loudness inayotakiwa kwenye hiyo signal yako, ndio jambo la muhimu. Lakini pia knob inayofuata ni ceiling. Ceiling yenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile peaks hazivuki kiwango ambacho umeset. Let's say labda unataka utakapo limit signal yoyote isivuke zaidi ya dB 1 au negative 1 dB. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyo push ile sauti kwenda kwenye limiter itakuwa haiwezi ikavuka pale. Kwa hiyo track itakuwa loud lakini still itakuwa iko safe. Kwa hiyo jambo la muhimu. Lakini knob nyingine ambayo ipo hapa ni hii knob ambayo ni ya threshold, ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kuhakikisha ina determine ni wapi ambapo limiter itaanza kuact kwenye signal. Kwa hiyo kama let's say signal iko kwenye negative 6 dB, unaweza ukaiset threshold ikawa maeneo labda ya negative 7.5 dB. Kwa hiyo limiter itakuwa inaangalia peak yoyote ambayo itakuwa inafika kwenye negative 7.5 kuelekea juu, kwa sababu tumesema labda maximum inaweza kuwa negative 6. Kwa hiyo popote pale katika hiyo range, hii limiter itaenda kuipull hiyo signal iweze kuwa sawa na signal nyingine. Kwa hiyo that's where how threshold inaweza ikaweka. Release time yenyewe inahakikisha ina control ile timing baada ya kugrab na kuiachia ili iweze kugrab tena transient nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaiset release time according to vile ambavyo unaona inafaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba limiter inakuwa smooth as much as possible. So ngoja tuangalie the way ambavyo tunaweza tukaitumia hii hapa native plugin kucontrol hizo peaks za vocal.
Penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry. And when you smile, I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry. And when you smile, I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry. And when you smile, I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry. And when you smile,
So kama ambavyo unaweza ukaona, ceiling nimeiset kwenye negative 1, lakini threshold nimekuja kuiset mpaka kwenye 9.6 huku ambako ndo naona kuna peaks ambazo zina overshoot zinaanza kuonekana. Hapa ina compress almost like 3 point something dB.
I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulisha.
Kwa hiyo hapa nachokifanya nahakikisha kwamba hii limiter hai mess up na border ya signal. Kazi yake kubwa ni kucontrol tu zile peaks ambazo zina overshoot, only that, and then natakiwa kuziachia. Kwa hiyo nitarekebisha release time.
I cry. And when you smile, I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I
Kisha glab inaachia at the same time, I hold for a long time just to make sure impact ya limiter inakuwa transparent as much as possible kwenye
I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry.
So kama unavyoweza kuona, hiyo ni kwa upande wa native plugin, lakini mimi kwenye hii session nimetumia limiter ambayo ni wave, ni ya wave ku control hizo pits.
And when you smile, I smile. Kwenye kupanda, kwenye kushuka, penzi letu lazidi pevuka. Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry. And when you smile, I smile. Kwenye kupanda.
Kwa kuchagua plugin hii haimaanishi kwamba ile nyingine haiwezi kafanya shughuli inayofanya. Inaweza kafanya, lakini naipendelea hii kwa sababu hata niki push zaidi still bado inaendelea ku sound nice, tofauti na ile native plugin.
Oh, when you cry, twende kutambulishana. 'Cause when you cry, I cry.
So na imani utakuwa umepata vitu vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye mishemishe zako za kila siku, studio na nini kama hivyo. So nikusihi tu usisahau kusubscribe ili uweze kupata updates mara kwa mara nitakapokuwa na upload video tena kama hizi. Niambie kwenye comment section hapo chini wewe unatumia limiter kwenye mazingira kama yapi, lakini pia usisahau kuacha maoni kama utakuwa na maoni, lakini pia kama utakuwa una swali pia unaweza ukaniachia hapo kwenye comment section, nitavipitia vyote na nitavifanyia kazi. Lakini tu nikusihi tena, kama bado haujabonyeza hiyo button nyekundu hapo chini, basi huu ndio wakati sahihi kabisa kubonyeza hiyo button. Ibonyeze hiyo button na bonyeza hiyo kengele hapo ili uweze kupata updates mpya nitakapokuwa napandisha video kila wakati. Na sina la ziada, ila nikusihi tu usikose kuangalia session itakayofuata. Have a good time.